Habari za wakati huu na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie na timu ya taifa Tanzania. Kikosi cha timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, leo kimeanza mazoezi rasmi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda utakaochezwa Kigali Oktoba 14. Usisahau kuwa mchezo huo wa kimataifa utatumika kama sehemu ya maandalizi ya kuikabili Sudan, mchezo wa Oktoba 18 ukiwa ni mkondo wa marudiano raundi ya pili na ya mwisho kuwania tiketi ya kucheza fainali za mataifa bingwa Afrika ama unaweza ukaita CHAN mapema hapo mwakani. Crispin Malangu Hauli na undani wa taarifa.
Ni siku ya kwanza ya mazoezi ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo ina majukumu mawili, moja ikiwa ni jukumu la mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Rwanda maarufu kama Amavubi, lakini pia kwenda kucheza na wa Sudan ukiwa ni mchezo wa kufuzu kwa michuano ya wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN ambayo itafanyika kule Kamerun hapo mwakani, lakini mechi ya marudiano ni dhidi ya wa Sudan ambayo itapigwa kule Khartoum tarehe 18 mwezi huu wa Oktoba. Na mara hii wakati timu imeripoti kutoka jana kambini na mazoezi yakianza hapa katika uwanja wa Taifa, tunazungumza na meneja Nadiri Harubu maarufu kama Cannavaro atuambie hali ikoje na wachezaji wote wamesharipoti.
Kusema ukweli, mazoezi yanaendelea vizuri kwa siku yetu ya kwanza na kiujumla, na unaona mazoezi watu wanavyofanya. Tunasubiri ili tuweze kusafiri kwa ajili ya mchezo wetu wa kimataifa na Rwanda pamoja na mchezo wa Chani na Sudani away. Wameongezeka vijana hapo kama watano pamoja na Hassan Dilunga na Maganga wameongezeka katika timu na hali halisia wako vizuri, na tunasubiri ambao vijana watatu wako Zanzibar wameenda masuala ya kubadilisha pasipoti, nadhani watajiunga pia rasmi inshallah leo wakishamaliza majukumu yao, ila kwa ujumla kwamba timu iko vizuri na vijana wapo vizuri na wanaendelea na mazoezi.
Naona na under 20 nao pia wapo humu kama wangapi?
Watano wapo.
Mwalimu ameona nini kwao pengine?
Unajua vijana wakija kujiunga na wakubwa na maana wanapata experience, nadhani watatusaidia na inawezekana mwalimu akataka kuwatumia, lakini the last decision ni yeye mwalimu, ila ni vijana wazuri na wamefanya vizuri kule Uganda. Nadhani kwamba mwalimu ana haki ya kuwaita ili kuweza kuwajua anaweza kuwasaidia au la, yeye ndo mwenye decision.
Na mazoezi haya yatachukua kwa muda gani kabla ya kuelekea Rwanda na lini mnataraji kuondoka meneja?
Tubakisha siku chache tu kama tatu ili tuweze kuondoka, kwa sababu tunategemea wiki hii kuondoka siku chache hizi tatu ili tuweze kufanya vizuri mazoezi kule Rwanda na kucheza game yetu iwe nzuri na tuweze kupata matokeo mazuri.
Na mimi kutoka katika uwanja wa Taifa, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Kesho majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kutafanyika hafla ya upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mechi za mtoano kombe la shirikisho Afrika. Hafla hiyo itafanyika katika viunga vya Hilton vilivyopo kwenye mji wa 6 Oktoba ama unaweza kuita mji wa Al Sadis min Oktoba uliopo kama kilomita 32 hivi kutoka katika jiji la Cairo. Yanga Sports Club, wawakilishi pekee wa Tanzania kimataifa, kesho atajua wamepangwa na nani kwenye hatua hiyo ya mtoano, lakini kwa bahati mbaya hawatakuwa na mwakilishi kwa maana hawajapeleka mwakilishi kuhudhuria hafla hiyo. Dismas Ten, kaimu katibu mkuu wa Yanga, hapa anaelezea mipango yao.
Draw ya CAF Confederation Cup inapangwa kesho na sisi ni moja ya timu ambazo tuko kwenye kinyang'anyiro hicho, kwa maana ya kwamba tunasubiri tutapangiwa na nani ili kujua sasa wapi tunaelekea kwenye kutafuta ushindi kabla hatujaenda kwenye hatua ya makundi. Bahati nzuri au mbaya ni kwamba sisi kama club hatukufanikiwa kutuma mwakilishi kwenda kwenye hizo draw kwa sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu, na tulichelewa pia kupata taarifa kutoka federation. Kwa hiyo taratibu za visa na vitu vingine vikawa vimetuzuia kutuma mwakilishi, lakini si vibaya sana kwa sababu tunafahamu baada ya draw hii ya playoff kutakuwa na draw ya makundi ndipo tutafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ambayo tutapangiwa. Utaratibu utakavyokuwa, nadhani tutakuwa na nafasi ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kutuma mwakilishi kwenye upangaji wa ratiba hiyo ya makundi pale ambapo tutakuwa tumecheza mchezo wetu wa playoff na kupata matokeo.
Iliyowakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia yaliyomalizika hivi karibuni ama weekend iliyopita kule Doha, Qatar, wamerejea nchini mikono mitupu na kupokewa na uongozi wa michezo katika jiji la Arusha. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha na undani wa taarifa.
Safari ya timu hiyo nchini Qatar Iliongozwa na kocha Andrew Panga iliwahusisha wachezaji wanne ambao ni Alphonce Simbu, Agustino Sule, Stefan Huche na mwanadada Failuna Abdi. Alphonce Simbu ndiye mwanariadha pekee wa Tanzania aliyefanikiwa kumaliza mbio hizo na kushika nafasi ya 16, huku wenzake wakiishia njiani kutokana na kile kinachotajwa changamoto ya hali ya hewa.
Yaliyotokea kama mlivyoona, wengine mmeyasikia, lakini kiuhalisia changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni joto pamoja na humidity.
Kusema kweli ninashukuru sana kwa mapokezi haya pia. Pamoja na kwamba hatujapata chochote, lakini kwa moyo wenu wa upendo mmeamua kuja kutupokea na sisi tumefarijika sana kwa hili. Kikubwa tu ambacho ni naomba nichukue nafasi hii kukiomba kwenu na niombe viongozi wangu hasa wa ngazi za juu wa Chama cha Riadha Taifa. Ninaomba warudishe umoja wao.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji Mheshimiwa Madeni akasema hapana, lazima tufike, vijana wetu tuwapokee kwa uchache, lakini bado kuna ahadi ya kufanya sherehe kubwa wakati wote ndani ya mwezi huu.
Baada ya mashindano hayo, wanariadha Alphonce Simbu na Failuna Abdi wanatarajiwa kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya Olympic hapo mwakani nchini Japan. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Uongozi wa tawi la Tanganyika la timu ya Simba mkoani Kigoma pamoja na mashabiki wa timu hiyo wameelezea furaha yao kufuatia ziara ya Simba ambayo itafanyika mkoani humo. Jacob Ruvilo anakuja na taarifa zaidi.
Nipo katika ngazi za juu kabisa hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo Simba Sports Club wanatarajia kukanyaga nyasi hizi katika mechi ya tarehe 14 dhidi ya Mashujaa FC ya ligi daraja la kwanza nchini pamoja na timu ya Ignore toka Burundi. Na tunaweza kusema kwamba zaidi ya miaka 10 Simba haijawahi kukanyaga uwanja huu. Mpambano huu umeandaliwa na tawi la Simba Sports Club la Tanganyika lililopo Ujiji kwa kushirikiana na chama cha mpira. Wao pamoja na washabiki wenyewe wa soka mkoani Kigoma wanazungumziaje mitanange hii?
Kwa hiyo nawaomba wanachama, wadau wote wa mpira wajitokeze kwa wingi kwenye mapokezi ya Simba Sport Club katika uwanja wa ndege wa Kigoma siku ya tarehe 13.
Watatusaidia kwa sababu ujio wao unakuja na uongozi kuja kutufungulia tawi letu, kwa sababu ni maombi ambayo tuliwaomba wakakubali kutufungulia, viongozi wakatupa kadi.
Na sisi katika mkoa wetu, kutokana na kwamba mpira umepotea kabisa, lakini Simba inapofika hapa na sisi katika mkoa inabidi tujifunze ili vizazi viweze kucheza mpira na sisi tuweze kupata timu ambayo itakayotuwakilisha katika Super League.
Kiuchumi tunanufaika kama mkoa. Kwanza moja, watu wenye mahoteli, guest hizi, lakini mama rich na machinga watafanya biashara kwa sababu wageni watakuwa ni wengi kutoka wilaya mbalimbali, Kakonko, Kibondo, Kasulu.
Yote kwa yote tunasubiri matokeo ya wakati huo. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Baada ya sare ya mabao 2-2 na Lipuli FC, kocha wa Tanzania Prisons Richard Adolf yeye amekiri kuwa na udhaifu kwenye kikosi chake, lakini ameahidi kufanya marekebisho katika mchezo unaofuata. Oktoba 16 mwaka huu, mafande hawa watashuka katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kuwakaribisha Kagera Sugar, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, kocha huyo amesema kamwe hatarudia makosa aliyoyafanya vijana wake na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo huo.
Lipuli ni watu ambao wana wachezaji wazuri, lakini katikati hatukucheza vizuri sana kama ambavyo tunacheza kila siku, na hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa. Waliweza kupashika katikati na mwishowe, na baada ya sisi kufanya marekebisho, na sisi pia tulipakamata tukacheza vizuri kipindi cha mwisho. Tunategemea kucheza mechi na Kagera, mechi ambayo ni ngumu. Kagera wana point 9 na wameshinda ugenini, na ni timu nzuri, timu ambayo ina vijana wazuri, wana walimu mzuri. Kwa hiyo si timu ya kubeza. Timu zote sisi tunazichukulia sawa. Kwa hiyo tunajitayarisha kwa ajili ya kucheza mechi ijayo.
Pamba Sports Club ya Mwanza inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara imetangaza rasmi kuachana na kocha wake Muhibu Kanu, pia kuvunja benchi lote la ufundi siku chache baada ya kocha huyo kuomba kuondoka. Kaimu katibu mkuu wa Pamba Johnson James na kocha Kanu wamesema wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba kwa maslahi ya timu hiyo ambayo inawania kupanda ligi kuu. Kwa sasa kikosi cha Pamba kitakuwa chini ya kocha Hassan Shehata hadi hapo atakapopatikana kocha mpya, huku Fred Felix Minziro Akitajwa kama mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Muhibu Kanu.
Klabu ya Pamba tunakiri kupokea barua ya Muhibu Kanu iliyoandikwa tarehe 3 kuja kwenye uongozi wa klabu ukiomba kuvunja mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Pamba. Kamati ya utendaji kwa maana secretariat ya klabu ya Pamba ilikaa Jumatatu wiki hii kwa ajili ya kupitia namna ya kuvunja mkataba baina ya klabu ya Pamba na kocha Muhibu Kanu. Wajumbe wote kwa kauli moja wakaazimia kuvunja mkataba pamoja na kocha Muhibu Kanu aliyekuwepo katika kikao hicho. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukaamua kuvunja mkataba. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwetu sisi ni kama historia, kwa sababu tangu timu hii iwepo hatukuwahi kuvunja mkataba na kocha yoyote. Kwa hiyo tunachoweza kusema kama klabu ya Pamba tunamtakia kila heri huko aendako.
Ni kweli niliandika barua kama nilivyosema, lakini ukiona mpaka nafikia hatua ile, maana kuna hatua ambayo nishazichukua za ndani ambazo nimeona kabisa nimechukua mara ya kwanza, nimechukua hatua mara ya pili, nimechukua hatua mara ya tatu, labda response yake sikuiona. Lakini yote kwa yote nishukuru tu kamati ya utendaji, management kwa ujumla, kwamba kwa sababu tumeafikiana na tumekubaliana na tumelimaliza hilo jambo, nafikiri zile changamoto ambazo zipo ndani vingine vitabaki ni siri kati ya mimi na management, kwa sababu ukiwa kazini, ukiwa kambini, wakati mwingine ni busara yale, na mimi sio kama na mimi nimefanya mazuri tu, labda kuna mabaya ambayo nimefanya, kwa hiyo na wao pia wamebaki nayo, na wao pia kuna mabaya wamenifanyia mimi ambao na nao mimi anabaki nao mimi. Kwa hiyo hizo changamoto za ndani na ziache zibaki ndani. Kikubwa ni kuwashukuru kwamba tumefanya kazi pamoja, wamenipa ushirikiano mkubwa. Kesho tumekubaliana watanisindikiza mpaka airport na naondoka kurudi nyumbani. Ni kitu cha pekee ambacho kwenye mpira wa Tanzania sije kukiona, lakini wamefanya na wametekeleza.
Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nasi katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Kozi ya ukufunzi wa soka ya shirikisho la kandanda barani Afrika inaendelea mkoani Morogoro kwa makocha 30 kutoka timu mbalimbali hapa nchini kushiriki. Mkufunzi wa CAF Sande Kayuni kama kawaida ndiye ambaye anaendesha kozi hiyo ya siku 20. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Akizungumza katika mahojiano mahususi, mkufunzi Sande Kayuni anabainisha mipango mikakati mipya ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, namna lilivyobadilisha jina la kozi za makocha.
Naendesha hii kozi ya ngazi ya CAF, na sasa hizi kozi zimebadilika, utaratibu wa uendeshaji, hata jina limebadilika. Hapo awali tulizoea kuita CAF licenses, kwa maana ya CAF license C, CAF license B, CAF license A, lakini sasa zinaitwa diploma C, diploma B, diploma A. Kwa hivyo sasa hawa ni makocha ambao wamekushafanya kozi ya awali hapa nyumbani na kozi ya kati, sasa wamekuja kwenye kozi ya kimataifa. Sasa kozi ya kimataifa eneo la kuanzia ndio kwenye CAF Diploma C.
Aidha, mkufunzi Kayuni anakiri kuwepo na upungufu wa makocha.
Tuna upungufu wa makocha hapa nchini na hasa wa ngazi hizi za kimataifa. Utaratibu ambao umewekwa sasa hivi katika uendeshaji wa mpira duniani, hizi kozi zimeanzishwa duniani kote kwa hii ngazi ya Diploma C, na mitaala imetengenezwa ambayo inafanana. Kwa hiyo ili uweze kutambulika kimataifa lazima upite katika mchakato huu. Sasa ukiangalia idadi ya raia wetu au wananchi wetu hapa tunakaribia milioni 60. Na kama tunakaribia milioni 60, maana yake tunahitaji tuwe na walimu wengi ambao watakuwa wamepitia katika mafunzo haya.
Kwenye kozi hii ina umuhimu sana kwa sisi walimu ambao tunatokea kwenye level za chini, ambao tumesoma tumeanza na preliminary, tumekuja kwenye msingi wa intermediate na leo tuko kwenye kozi ambayo inatambulika kiFIFA na kiCAF, kwamba hiyo kozi ina umuhimu kwa sababu hiyo kozi imeeleza sana kwenye upande za sekta za vijana. Kwa hiyo unajua jinsi ambavyo mtu kama hujaanza kusoma kwenye kozi ile, sasa hivi ukisoma unakuwa unaelewa mambo muhimu sana. Yaani tumejifunza kitu kikubwa sana katika hizi kozi.
Nadhani tumekuja kuongeza elimu kwa ajili ya kupata elimu bora zaidi ya kwenda kufundisha vijana ambao tuko nao katika vilabu vyetu na watu ambao wana timu huko.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Tanzania imesema ipo tayari kuandaa michuano ya CECAFA kwa wanawake itakayoanza kutimua vumbi Novemba 16 na kumalizika Novemba 28 mwaka huu hapa hapa Dar es Salaam. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania Clifford Mario Ndimbo amesema utayari wa Tanzania sio tu kwenye kuandaa mashindano hayo bali ni kuhakikisha maandalizi ya Twiga Stars yanafanikisha kombe kusalia nyumbani.
Tanzania tunathibitisha kwamba sisi ndio tutakuwa wenyeji wa CECAFA ya wanawake na itafanyika hapa Dar es Salaam. Itaanza kuanzia Novemba 16 mpaka Novemba 28. Viwanja gani vitatumika pamoja na timu shiriki, hayo yote tutakuja kuwatangazia katika siku zinazofuata. Lakini kikubwa ni kwamba tupokee mashindano haya, tupokee ugeni ambao utakuwepo hapa nchini kuanzia hiyo mwezi Novemba kwa ajili ya mashindano hayo ya CECAFA kwa wanawake, ambao tunafahamu kwamba Tanzania sisi ndio mabingwa wa mashindano hayo kwa mara mbili mfululizo.
Kwa nukta hiyo, asante kwa kuungana nasi. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.